Anajiamini katika kuanzisha biashara mbalimbali. Ni wazi kwamba lazima ujiamini, usiogope kwamba baadhi ya shughuli unaanzisha zinaweza zikaanguka, lakini alikuwa anajiamini kuweza kuzisimamia shughuli hizo. Kwa hiyo ni mujibu wetu sisi kuweza kumkumbuka. Kwa hivi sasa biashara kubwa inayoendelea ambayo haina matatizo ni Bonite ya Coca-Cola, lakini pia na vyombo vingi vya habari. Ni muhimu kwa serikali kutoa uhuru mpana kwa vyombo vya habari kuweza kuwa wabunifu, kupata matangazo ya kibiashara, kuweza kufanya shughuli zao bila kubanwa na kuzuiwa. Kwa mfano, taarifa za habari ziweze kuonekana katika ving'amuzi vyote, pasiwe na vikwazo vya vyombo vya habari kufanya shughuli zao za kibiashara na shughuli zao za kutangaza habari.
Okay. Profesa, tumeona kwamba kwenye nchi za wenzetu kwamba mtu kama Mengi, mtu ambaye ni icon kwenye nchi yake, tunaona anapoondoka, tunaona kwamba kuna kitu fulani ambacho kinachofanyika. Baadhi ya nchi tunaona kunakuwa na masanamu, hatujaona kwa upande wetu sisi, tunaona kwamba watu kama hawa wakiondoka wanaondoka moja kwa moja. Unaishauri nini serikali?
Katika hili na ni vizuri mambo yote tusiyetegemea serikali. Nilikuwa nimekaa hapo, pana mzee mmoja alipita pale akasema yeye ameshatoa kiwanja ambacho anahitaji kiweze kujengwa hosteli ya kusaidia watu walemavu na kipewe jina la Mengi. Kwa hiyo katika yale mambo alikuwa akiyafanya kusaidia walemavu, kusaidia watu walikuwa maskini, tuweze kuchukua kitu kumbukumbu, kuendeleza shughuli ambayo itakumbuka kwamba Mengi alikuwa anayashughulikia masuala hayo.
Okay, asante na
Naam, asante na pole kwa kumbukumbu. Kwa kweli sisi ni watu wa kumshukuru yeye. Kwa hiyo tuweze kuwa na kumbukumbu ya kwamba haya ni mambo ambayo Mengi alianzisha na sisi kama jamii ya Watanzania tunaendeleza pale ambapo mwenzetu alituachia. Asante, asante.